Star wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania Diamond Platnumz ameweka wazi msimamo wake kupitia ujumbe aliyouandika kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram akieleza kutokufurahishwa na mwenendo wa chawa wake Baba Levo juu ya msanii Mbosso. Diamond amesema anamheshimu Baba Levo kama kijana mwenzake, lakini vitendo vyake vinamfanya ahisi kuna ajenda asiyoifahamu yeye, jambo linalomlazimisha kukaa mbali na yeye. Kupitia maneno aliyoyachapisha Diamond Platnumz katika Insta story yake leo hii, nikimnukuu Diamond anasema, Baba Levo, wewe ni kijana mwenzangu na naheshimu nafasi yako, ila unapoelekea unanilazimisha kukaa mbali na wewe, maana unafanya nihisi kuna ajenda nisiyoijua unanitengenezea. Mbosso, una haki ya kutokupendezwa, kuchukua na kureact kwa namna yoyote unayohisi ni sahihi unapokosewa, ila naomba usinijumuishe kwenye ujinga wa Baba Levo, na nadhani tushaliongelea hili si mara moja wala mbili, tena kwa ushahidi na mifano. Na waheshimu, naombeni heshimuni heshima ninayowapa, ila kama mna ajenda nisiyoijua kupitia kivuli changu na mioyo yenu inawaambia ni sahihi mnayoyafanya, haya endeleeni. Mwisho wa kunukuu. So haya ni moja kati ya maneno ambayo pia ameweza kushare Diamond Platnumz kutokana na ile scenario ambayo ilikuwa inaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Baba Levo kusema kuna asilimia kadhaa baadhi ya nyimbo mbalimbali za msanii Mbosso aliyewahi pia kuwa chini ya record label ya Diamond Platnumz WCB kuhusika kwa asilimia kadhaa katika utunzi wa nyimbo mbalimbali. Na moja kati ya wimbo ambao ulizua headlines kina manoma wiki moja kama mbili ambao zimeshakwisha kupita ni kuhusiana na wimbo unaitwa Power, wimbo wa Mbosso Khan, na kuna video clip ambazo zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha Diamond Platnumz akiwa katika studio ya S2Kizzy pale Pluto akitengeneza melody ya huu wimbo wa Power wa Mbosso ambao kwa sasa hivi unaendelea kufanya vizuri na ni moja kati ya wimbo ambao una pia kwenye room number 3 extended playlist ya Mbosso Khan. So baada ya hizi taarifa pia kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, Diamond Platnumz mara ya kwanza alitolea ufafanuzi, lakini this time around pia tumekuja kushuhudia anatolea ufafanuzi kuhusiana na Baba Levo kujihusisha na vitu vya Diamond na kuweza kuvitapanya huku duniani. Lakini before that, Mbosso pia aliwahi kufanya exclusive interview pale Bongo FM na akazungumza pia na akamshauri Diamond bana kwamba kuna vitu baadhi Baba Levo anaweza kuwa anavizungumza katika mitandao ya kijamii lakini pia katika vyombo vya habari na vinakuja kuwa verified ni vya kweli. So kila mmoja atakuja kuamini kile ambacho Baba Levo anakisema, basi ndicho hicho ambacho Diamond kamruhusu Baba Levo kukisema katika vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii. Comment yako ni ipi kuhusiana na taarifa hii? Niachie hapo chini kwenye comment section. Hii hapa ni MONI TV Online, mimi naitwa Amoni himself Mr. Code 133 Mvuva Burudani. Asante zaidi kwa kuendelea kusubscribe my YouTube channel na kwa familia ya MONI TV Online.